La kwanza, asante Mungu kwa kunipaka mafuta ya shangwe. Asante Mungu kwa kunipa kibali. Asante Mungu kwa kuliandika jina langu kwa wino wa dhahabu. La pili, ninawashukuru sana sana viongozi wote wa dini. Viongozi wote wa dini, wa madhehebu yote, Wakristo pamoja na Waislamu. La tatu, ninakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa heshima hii na upendo huu mkubwa. Mimi sio bora kuliko wote, lakini kwa upendo wa Mungu Baba, kwa maombi na dua ya viongozi wangu wa dini na kwa malezi mazuri ya Chama cha Mapinduzi, nimesimama mbele yenu leo hapa. Ninakishukuru sana chama hiki kwa sababu bila CCM Makonda huyu msingemuona. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama, umeniandalia mkutano mzuri. Umeniandalia wanachama na wasiokuwa wanachama wenye mapenzi mema kunisindikiza kwenda kuchukua fomu. Wewe na kamati yako ya siasa ya wilaya ninakushukuru sana. Ninashukuru sana viongozi wangu wa kata, wenye viti wa kata, makatibu, wenezi kwa kazi kubwa nzuri walioifanya katika kata zote 25. Lakini pia nashukuru sana sana viongozi wangu wa matawi, wamefanya kazi nzuri. Nikiona akina Dani hivi moyo wangu nafurahi. Wamefanya kazi njema sana. Kipekee ninaomba kuwashukuru sana mabalozi. Mabalozi Mungu anawaona na atawalipa. Mmekuwa watu wema sana kwangu. Mmenikumbatia na mmehakikisha mnaniombea. Na leo nimesimama nikiwa mwingi wa furaha kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mabalozi mmeifanya. Naendelea kutoa shukrani zangu kwa wenye viti wangu wa serikali za mitaa yote 154. Kwa kweli nyinyi ni watu wa maana. Na mwisho, si kwa muhimu, kuanzia viongozi wa kata ambao ndio wanaunda mkutano mkuu wa kata, wakiwepo viongozi wa matawi, zikiwepo jumuiya zote, umoja wa vijana, UWT moto moto, lakini pia wazee, wazazi wanaoijua njia wakiongozwa na kakaangu Ali, ninawashukuru sana. Wote hao wameunda wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio walinipigia kula na hatimaye chama changu kikanipa ridhaa ya kuniteua kukiwakilisha, kupeperusha bendera yetu kwa ajili ya nafasi hii ya ubunge. Leo kwa kweli nimeishiwa na maneno. Umati huu wa watu mliokuja hapa unanikumbusha neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, ambapo Mungu anasema atawakusanya kutoka pande zote, nao watakusanyika kwa ajili yako. Hakika neno nimeliona limethibitika katika viwanja vya chama chetu, na sifa na utukufu apewe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nimeongozana na mlembo wangu kipe.